Mtazamaji wa UMG Digital, karibu sana katika kipindi hiki cha kahawa au chai, kipindi ambacho ni mahususi kabisa kukuletea kwa dondoo za magazeti hasa katika kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma. Na miongoni mwa gazeti ambayo niko nayo kwa siku ya leo ni gazeti la Uelekeo, gazeti la Uhuru, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira na magazeti mengine kadha wa kadha ambayo niko nayo kwa siku ya leo, hasa katika kuangazia kurasa za nyuma, lakini pia kurasa za mbele. Na kwa kwanza kabisa niko na gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Katika gazeti hili habari kubwa kwa siku ya leo ni Samia akwamua wajasiriamali, tafiti anazogharamia VETA zaonesha tija. Samia akwamua wajasiriamali, tafiti anazogharamia VETA zaonesha tija. Mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi imesema uamuzi wa Rais Samia kugharamia tafiti zinazofanywa na mamlaka hiyo umeanza kuonesha tija kwa wajasiriamali kwa kuboresha huduma zao za kwa kujikwamua kiuchumi. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele mwa gazeti hili la Uelekeo. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele ambayo ni kama habari kubwa kwa siku ya leo ni watu wafariki kwa kutumbukia chooni. Taarifa hiyo inapatikana pia katika ukurasa huu wa mbele katika gazeti hili la Uelekeo. Huku taarifa nyingine ni ya kimataifa zaidi ni washangilia tangazo kuondoka Wafaransa. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele katika gazeti hili la Uelekeo. Taarifa ambayo imeweza kusalia kimataifa zaidi ni rais akanusha mapinduzi nchini mwake. Huyu ni Rais Evariste Ndayishimiye wa Burundi, amekanusha uvumi kuhusu mapinduzi nchini mwake alipokuwa ziarani katika mataifa ya kigeni kwa muda wa wiki mbili. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele pia katika gazeti hili la Uelekeo kwa siku ya leo. Gazeti lingine ambalo pia niko nalo kwa kuangazia kurasa za mbele ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Katika siku ya leo habari kubwa ni mambo ya noga utalii Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi azitaka taasisi kufungua fursa zaidi kwa wajasiriamali, asema uchumi wa visiwani una fursa za masoko na bidhaa nyingi. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 mwa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Huku taarifa nyingine ambayo ni kubwa ni bilioni 42 kuvuta maji ziwa Victoria. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili pia katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Huku taarifa ambazo zimeweza kusalia kwa kurasa za mbele ni Dr. Biteko anukuliwa akisema namshukuru Rais Samia kwa kuniamini. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 mwa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Huku taarifa nyingine ni mwenyekiti wa UWT apongeza utekelezaji miradi Bukombe. Huyu ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania Mary Chatanda amepongeza wananchi wa wilayani Bukombe. Kwa undani wa taarifa hiyo, jinyakulie gazeti la Uhuru katika ukurasa wa 5 kujua kile ambacho kimeandikwa huko. Huku taarifa nyingine ni rais awateua Balozi Kingu, Maharage, Chande na Ulanga. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 6 mwa gazeti hili la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo Septemba 26. Huku gazeti lingine ambalo niko nalo pia ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika gazeti hili habari kubwa unaambiwa fukuto la tanda uhai wa CWT, polisi ya wazingira baada ya ruksa ya rais wao anena tusiingiliwe, wakubaliana kukopa bilioni 4 kununua fulana. Kwa undani wa taarifa hiyo jipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe katika ukurasa wa 2 kujua kile ambacho kimeandikwa. Hatimaye mradi wa Dege NSSF wapata mwekezaji. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 mwa gazeti hili la Nipashe. Huku taarifa nyingine ni yaliyomo katika ukurasa wa 4, ukweli anayedaiwa kufaulu daraja la kwanza jina lake kuuzwa. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Huku taarifa nyingine ambayo imeweza kusalia ni trilioni 6.7 zaibua mageuzi lukuki katika sekta ya afya. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 mwa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huku gazeti lingine pia ambalo niko nalo kwa kuangazia kurasa za mbele ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Katika gazeti hili siku ya leo ya Jumanne, habari kubwa ni maumivu ya mgao wa umeme ya hamia kung'ata kwenye maji. Mjumbe wa nyumba kumi wa CCM Arusha aongoza maandamano kwenda kwa mkuu wa mkoa, waoji zilipo shilingi bilioni 520 zilizotolewa kutekeleza mradi wa maji. Dodoma nako walalama ratiba ya kutofuatwa, serikali yafafanua kinachofanyika maji yapatikane nchini. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2 na wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Huku taarifa nyingine ni hatimaye Dege Village kuuzwa, ni mradi uliotajwa na CAG kugubikwa na ufisadi uliopangwa kutumia shilingi trilioni 1.3. NSSF yasema Mnunuzi amepatikana, yupo tayari kulipa shilingi bilioni 501. Kwa undani wa taarifa hiyo, jinyakulia gazeti hili la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wa 4 kujua kile ambacho kinaendelea. Lakini taarifa nyingine ni CWT ya ng'aka ikitaka serikali kutowaingilia. Taarifa hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili hili. Taarifa nyingine ni Samia apindua uteuzi wa Maharage na Ulanga. Taarifa hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Na kwa kumalizia kurasa za mbele ni unaambiwa hukumu ya Vicky Kamata, kama ndoa yako haijapitia hatua hii basi ni batili. Kwa undani wa taarifa hii jinyakulia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa 6 kujua kile ambacho kimeandikwa. Kwa kumalizia kuangazia kurasa za mbele ni gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo. Gazeti hili linalotoa taarifa za Afrika Mashariki zaidi. Katika gazeti hili kwa kuangazia kurasa za mbele, habari kubwa ni Tanzania yaandika historia viwanda 200. Ni kongani kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Ni mradi wa trilioni 8 Kwala utatoa ajira zaidi ya 100,000. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo, huku habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na balozi mpya wa Rwanda nchini anaitwa Fato Hermana baada ya kupokea hati zake za utambulisho Ikulu jijini Dar es Salaam. Huku taarifa nyingine ni serikali kuvuna bilioni 50 miundombinu mawasiliano. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Habari Leo. Taarifa nyingine ni Maharage sasa aenda posta, bodi REA yavunjwa. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 mwa gazeti hili hili la Habari Leo. Kwa kuangazia upande wa michezo na burudani zaidi, tunaanza na gazeti la Uelekeo Sports kwa siku ya leo, na huku habari kubwa kwa siku ya leo ni wamekata pumzi, unaambiwa hii ni baada ya mnara wa 5G kuangushwa na vijana wa Namungo Southern Killer. Taarifa zinasema ina bingwa wa soka Tanzania Yanga ya Dar es Salaam. Taarifa za wapinzani zinasema mabingwa watetezi pumzi yao imekata. Kwa undani wa taarifa hii jinyakulia gazeti la Uelekeo kupata undani wa taarifa hii katika kurasa za nyuma. Huku taarifa nyingine unaambiwa burudani ya rejea wiki hii ni baada ya wikendi kuwa ya ukimya. Macho na masikio ya wapenzi wa soka nchini wiki hii yanaangalia wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa, timu za Simba, Yanga na Singida Fountain Gate. Taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa nyuma katika gazeti hili la Uelekeo. Taarifa nyingine ni Watanzania ndani ya fainali za American Got Talent. Hii ni taarifa pia inapatikana katika ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Uelekeo. Na kwa kumalizia kimataifa zaidi unaambiwa viwanja 6 kutumika AFCON Ivory Coast. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa huu wa nyuma mwa gazeti hili la Uelekeo Sports kwa siku ya leo. Na gazeti lingine ambalo niko nalo ni gazeti la Uhuru Kweli Daima. Katika kuangazia upande wa michezo zaidi, taarifa kubwa unaambiwa report maalum AFCON kuacha neema kubwa Afrika Mashariki ni kwa Tanzania, Kenya na Uganda zilizoomba kuandaa fainali hizo. Hatma mwenyeji mwaka 2025 na 2027 kujulikana kesho Cairo. Serikali yafunguka, Karia afichua kila kitu, wachumi wafanyabiashara wanena, unaambiwa. Taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa nyuma katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Huku kimataifa zaidi unaambiwa Son Meno nje ya Tottenham. Nahodha wa Tottenham amepongeza viwango vilivyoonyeshwa na wachezaji wenzake dhidi ya Arsenal katika mchezo wa dabi ya mahasimu wa kaskazini mwa jiji la London. Taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa 22 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima kwa siku ya leo. Kwa kumaliza na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, taarifa kubwa ni mitego miwili Yanga, unaambiwa hii hapa. Taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa mbele mwa gazeti hili la Mwanaspoti. Huku taarifa nyingine ambayo imeweza kusalia ni Kapombe Shabalala wanatupima. Hiyo ni taarifa pia ambayo inapatikana katika gazeti hili hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Nikushukuru mtazamaji wa UMG Digital, lakini pia mtazamaji wa kipindi hiki hiki cha Kahawa au Chai kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki, na anayekuletea kipindi hiki, aliyekuongozea kipindi hiki ni mimi Emmy Jovin. Usiache kulike, subscribe, kadhalika kucomment.